Na tukio lile halikuangamiza majengo tu, bali pia liliangamiza mitaji na lilisambaratisha ndoto za matumaini za wafanyabiashara pamoja na kuyumbisha familia na wategemezi. Tunapokutana hapa leo, tunasema kwa dhati kwamba tukio lile limetufunza, na kutokana na mafunzo hayo tumejipanga na tumeamua kuanza upya kwa kiwango au viwango vinavyokidhi hadhi na mahitaji ya biashara ya kisasa. Ndugu wananchi, soko hili la Kariakoo ni sehemu muhimu ya kibiashara inayowaunganisha mzalishaji, iwe wa mazao ya kilimo au mazao ya viwandani, msafirishaji, muuzaji pamoja na mnunuzi. Muunganiko huu unaifanya Kariakoo kuwa ni soko la watu wote. Soko hili ni soko la sasa au la leo, lakini vile vile ni soko la kesho kwa vizazi vijavyo. Soko hili si la watu wa aina au kundi fulani, ni la Watanzania wote na wasio Watanzania kutoka nchi nyingine. Sasa kwa sababu hizo nilizozitaja, ndio maana serikali imechukua jitihada za kulijenga upya soko hili kwa lengo la kurejesha kipato, kulinda ajira na kuimarisha hadhi ya biashara ndani ya nchi yetu. Na huu ndio uhalisia wa kazi na utu. Tunapojenga uchumi, tunajenga utu wa mtu. Nilipofika hapa, kabla kuja kwenye uwanja huu, nilitembelea soko hili. Nimeridhishwa na miundombinu ya kisasa wa uwepo wa maeneo ya huduma na mifumo ya usalama. Aidha, nimefurahishwa pia na uwepo wa huduma rafiki kwa mama na mtoto. Imesemwa hapa kwamba soko hili litakuwa na vyumba vya kunyonyeshea. Sasa nilikuwa najiuliza ni vyumba vya kunyonyeshea peke yake au kutakuwa na vyumba au chumba cha kulelea watoto ambao mama zao watakuwa wanafanya biashara hapa. Kwa sababu tukisema chumba cha kunyonyeshea tuna maana kwamba mama atakaa na mtoto wake, kama bado hajaweza kukaa ni mgongoni kwa masaa yote mpaka wakati wa kunyonyesha, anamtoa, anamnyonyesha, anaweka tena mgongoni. Niombe uongozi wa soko hili kutenga eneo la kulea watoto ambao mama zao watakuwa wanafanya biashara hapa. Sasa nyinyi mtatoa eneo, lakini akitokea mtu binafsi ambaye yuko tayari kuweka kitengo hicho cha kulea watoto ambacho kitaangaliwa vizuri, vifaa vyote vya watoto, vyakula vya watoto na kila kitu cha watoto, basi private sector karibuni, na niutake uongozi wa soko litenge eneo kwa ajili ya watoto wao. Mambo hayo sio tu yanaongeza tija, bali pia yanarahisisha mazingira ya biashara. Nataka soko hili liwe mfano wa kuigwa kiutendaji na masoko mengine nchini kwa kuhakikisha kuwa linakuwa na ubora wa huduma, ufanisi wa mifumo, usalama na nidhamu ya biashara. Sasa ili kufanikisha azma hiyo, hatuna budi kusimamia misingi ifuatayo, na kwanza ni uthabiti na uendelevu wa miundombinu ya kisasa. Hatuna budi kuwa na mifumo hai ya kisasa. Hii ni pamoja na mifumo ya zimamoto, na nimeonyeshwa zimamoto wako hapo, wana ofisi, lakini hata ndani ya soko nimeona yale machupa mekundu ya kuzimia moto. Sasa linalofuata hapo ni kwa ofisi za zimamoto kufundisha wafanyabiashara waliomo ndani jinsi ya kutumia mitungi ile, sababu unaweza kutokea moto wakatoka mbio, mitungi iko pale na hawajui jinsi ya kuitumia. Mafunzo kwa wafanyabiashara jinsi ya kutumia mitungi ile. Aidha, Hatuna budi kuwa na mpangilio mzuri wa maegesho na njia za kusafirisha, kupakia na kupakua mizigo. Hili nalo ni muhimu. Kutakuwa na magari yanayokuja kushusha mizigo kutoka mikoani, kutoka maeneo mbalimbali, lakini pia kutoka viwandani, sababu bidhaa za viwanda yapangiwe muda maalum wa kuja kushusha mizigo. Tumesema barabara zinatakiwa ziwe wazi, lakini vile vile kuna maguta ambayo yatakuwa yanasafirisha bidhaa zinazonunuliwa na wateja kupeleka kwenye magari yatakayowekwa maeneo maalum ambayo magari yatakuwa yamepaki. Kwa hiyo maguta nayo yapangiwe utaratibu maalum wa kuweza kuingia na kutoka sokoni. Kwa watoto wangu wa bodaboda ambao aidha wataleta wateja au wataleta wafanya biashara huku ndani, na wenyewe mpangilio wao ujulikane. Hakuna mtu ambaye anatakiwa kukosa fursa zinazotokana na soko hili. Wote wapate fursa na kuwe na mpangilio maalumu wa kutoa huduma hizo. Swala la pili ni usalama wa biashara, lakini pia usalama wa wafanya biashara. Ili soko hili liaminike kitaifa na kimataifa kuwa kitovu cha biashara kama masoko mengine makubwa katika nchi nyingine, ni lazima tuhakikishe panakuwa salama. Wafanya biashara na wateja wanahitaji usalama usiku na mchana. Naona anaoneshwa Kamanda Muliro kwenye screen, na hili linamhusu yeye na watu wake. Kwa usalama wa eneo hili ni muhimu, Kamanda Muliro. Lakini mbali na usalama wa watu, kuna usalama wa bidhaa. Tuhakikishe bidhaa zinabaki salama kwa kutokuibiwa. La muhimu zaidi, usalama wa viwango vya bidhaa zinazoletwa. Nimeoneshwa maeneo ambayo kutauzwa vifaa vya electronics, simu na mambo mengine na bidhaa mbalimbali, mapafyumu, vitu vya urembo, viwango vya bidhaa zitakazouzwa kwenye soko hili. Hili soko hatutalitumia Watanzania peke yetu. Nchi za jirani nyingi watakuja kununua vitu hapa soko hili kama ilivyokuwa kabla, wapeleke nchini kwao. Kwa hiyo viwango vya bidhaa zinazowekwa, watu wa TBS nadhani mko hapa, watu wale wa TMDA kwa maeneo ya pharmacies nadhani mko hapa. Tuhakikishe bidhaa zinazowekwa hapa zina viwango ili soko letu hili liaminike kitaifa na kimataifa. Jambo la tatu ni uwepo wa huduma za kimataifa. Hili ni soko la kikanda. Mgeni akija hapa apate huduma muhimu kama vile huduma za kifedha, kulipia kodi irahisishwe, alipie maeneo haya haya, na usafirishaji. Na tunaposema usafirishaji wa ndani, magari yetu ya ndani na maguta yetu, lakini usafirishaji wa bidhaa kwenda nje. Kutakuja watu au kwenda mikoani ambao watakuja kununua kwa kiwango kikubwa, wakute huduma za kusafirisha bidhaa ziko hapa ndani, ili mtu asilazimike ameshanunua mzigo kwa kiwango kikubwa au pakie au peleke eneo jengine ambayo anakwenda kukuta sasa watoa huduma za usafirishaji. Kama ikiwezekana, mawakala wa kutoa huduma za usafirishaji nje ya nchi wawepo ndani ya soko hili, ili mtu amalize mambo yake yote ndani ya soko hili. Ninafurahi kuona kwamba huduma zote tayari ziko hapa. Sikuoneshwa tu mawakala usafirishaji, lakini nimeona huduma za ATM, lakini nimeona pia huduma za kibenki ziko hapa ndani. Sasa ninaagiza Ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI kwa kushirikiana na uongozi wa mkoa kufanikisha utekelezaji wa yote haya ambayo tumeyazungumza. Vile vile natambua katika soko lile la zamani kulikuwa na upangishaji usiofuata utaratibu. Mfumo huu ulisababisha soko kukosa mapato na kuleta malalamiko miongoni mwa wafanyabiashara. Hivyo Ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI ihakikishe mchakato wa kuwarejesha wafanyabiashara waliokuwepo awali unafanyika bila kujuana, bila upendeleo, bila ukiritimba. Nakumbuka nilikuja kutembelea soko hili, nilikuta wafanyabiashara wengi ndani ya soko wamebanana, na wengine nje ya soko, vibanda vibanda vingi mno. Ile ilikuwa inaonesha uhitaji wa kuwa na soko la aina hii na masoko mengine ya aina hii. Kwa hiyo niwaombe sana, na tumefanya la maana kwamba mbali na kurekebisha soko lililoungua, lakini tumejenga soko lingine lenye ghorofa 6 lenye huduma mbalimbali kwa wafanya biashara. Wale waliokuwa ndani warudishwe bila upendeleo, na wale waliokuwa nje nafasi zilizokuwepo wawekwe bila upendeleo. Nisingependa kusikia hapa, nazungumza na wakubwa wa jiji la Dar es Salaam na wilaya ya Ilala. Nisingependa kusikia nyinyi wakubwa ndio mnahodhi maeneo humu ndani na kuwakodisha watu. Shirika lenyewe la masoko ya Kariakoo ndio likodishe watu humu ndani, na ukodishaji uwe transparent, yaani uwe wa wazi, mapato yawe ya wazi, matumizi yawe ya wazi, nitasema baadaye. Lakini singependa kuona viongozi ndio mnachukua maeneo na nyinyi ndio mnakodisha hawa wadogo wadogo. Hapana. Ndugu zangu, yapo malalamiko mengine kuhusu mifumo ya tozo na ada za pango la kupangisha maeneo ya biashara. Niwaelekeze wataalamu wa TAMISEMI, jiji na management ya soko kukaa kwa pamoja na wafanyabiashara na kuja na mapendekezo yatakayolinda pande zote mbili. Wafanyabiashara lazima walipe pango, lakini pango zenyewe zisiwe za kuumiza sana na zisiwe chini sana. Hili ni soko la kimataifa. Asiyeweza kulipa asubiri tumalize maeneo mengine. Na leo hapa niliambiwa kuna wanangu wa machinga au wafanya biashara wadogo wadogo ambao walitaka kuingia na fulana zao, waniambie mama, tunasubiri soko la kule Jangwani, soko la bonde la kule, lakini mmewazuia kuingia. Nataka kuambia wanangu, sauti zenu nimezisikia, na soko lile kama alivyosema waziri kwamba tuko katika hatua ya kulijenga. Amesema kuna mambo yanafanyika pale, tuweke bonde sawa, tupate eneo tuweze kujenga soko. Serikali iko tayari kujenga soko tukimaliza hatua za daraja, maeneo ya daraja, kunyanyua kuta na mambo kama hayo, ili soko lile lijengwe vizuri na lijengwe eneo salama. Lakini sauti zenu nimelisikia, na nataka niwaambie soko tutalijenga kule Jangwani. Lakini jengine nalotaka kusema hapa ni kwa uongozi wa soko kuwa na kanzidata, orodha ya wafanyabiashara wote watakao kuwepo ndani ya soko. Ulipaji wa kodi ufanywe kwa kutumia mifumo ili asiweko hata mmoja ambaye hatalipa kodi hizi. Kwa kutumia mifumo tunaweza kumjua kila mfanyabiashara aliyeko, yuko pahali gani, anafanya biashara gani na kiasi cha kodi anachotakiwa kulipa. Kwa hiyo twende tukatumie mifumo. Ndugu yangu Ashraf au sijui mwanangu, kwa eji yako, kama hujajipanga wasiliana na ofisi ya Waziri Mkuu au TAMISEMI, muunganishwe na iga mifumo ya serikali ili mifumo iunganishwe ndani ya soko na soko liendeshwe kisasa kabisa. Lakini uwazi kwenye mapato na matumizi, na hili narejea kusema ndiyo sababu kule nyuma soko hili lilitiwa moto. Uwazi wa mapato na matumizi yanapokuwa hayapo wazi, unapokuja ukaguzi, jambo la maana karibu karibu hivi watu Kuhifadhi nafasi yao ni kutia moto ili taarifa rekodi zisiwepo. Kwa hiyo niwaombe sana uwazi wa mapato na matumizi ndani ya soko. Jambo jingine muhimu ni mazingira yanayozunguka soko hili. Mwingiliano wa shughuli za biashara umeleta msongamano mkubwa kwa watu wa mahali hapa. Natamani tujifunze kwa masoko ya wenzetu nje. Mizigo nimeshasema ishushwe kwa mpangilio na kutoa bidhaa zitoke kwa mpangilio kwa nyakati maalum, lakini ununuaji hauna nyakati maalum. Saa zote watu watakuwa wananunua, kwa utoaji wa mizigo nao ufanywe vizuri ili kusilete msongamano. Jambo jingine ambalo nataka niwashukuru management ya soko hili ni uwepo wa maji. Nimeambiwa kuna tanki lina maji tani za kutosha, lita za kutosha za maji ziko hapa. Kwa soko hili litakaa likiwa halina wasiwasi na ukosefu wa maji. Hapana, maji yapo ya kutosha.